Ni ujinga wa aina gani jamani? Huu si ujinga kabisa anauleta huyu. Hivyo kweli naweza nikatoka hapo barazani nikajinasabi, nimezaa mtoto wa kike amepata mwenzie, nimepata stara, stara ndo hii. Huu si chizi kweli? Mkwe chizi, alafu unatetea upuzi.
Mimi nataka ungenisikiliza kidogo baba Arafa. Mimi na nishatuma vyeti vyangu vya maombi ya kazi, nikipata kazi tu nakuja namuoa na nitakuwa na hela. Sasa hivi pale nyumbani mtoto wako atateseka, mimi sina hela baba Arafa.
Toa uchizi wako, usilete uchizi. Uchizi usilete hapa. Chukua chizi mwenzako kaokoteni makopo mkauze. Wewe familia yangu haingii machizi, umejiremove, umejifuta. Huwezi kuniambia kwamba mimi ndo mkwe wangu nikae kabisa usichizi huyu. Si taira kasoro udenda, alafu tunaongea mambo ya kijinga hapa.
Kaka unakosea, unajua. Huyu bado binti mdogo, umeelewa? Pamoja na kwamba amepata ujauzito lakini nitakuwa umuelewe.
Tambua hakuna mtu aliyekamilika jamani, sio?
Hebu toka bwana, oya tokeni bwana hapa. Mimi nimekamilika bwana, tokeni nyumbani kwangu bwana, msilete ujinga bwana.
Ndio nafanyaje?
Ehe.
Baba usifanye hivyo.
Nifanyeje? Nifanyeje?
Baba nisamehe.
Nikusamee sasa wewe na chizi, tokeni katika sebule yangu. Oya wewe chizi nje.
Cha kufanya kaa naye kwa muda tu, mimi napata kazi hivi muda mfupi tu Baba Arafa, niko chini ya miguu yako bwana.
Toa uchizi wako katika familia yangu, usiniletee uchizi afu usinizoee zoee kuja hapo unaletea mambo yako ya kichizi chizi. Takuja nikupige kisu kweli, mimi mwenyewe muuni kinoma noma. Nje mzee.
Yanakuwa sawa hivi karibuni.
Nje mzee wangu, nje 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 nje. Toka toka nje, toka nje, toka nje, tokeni nje, tokeni nje.
Nifanyeje? Ongea naye.
Tunaongea nini mtu Taira? Mimi sina muda wa kuzungumza na Taira hapa nje bwana. Oya toka nje, sikutaki, huwezi kuwa mkwe wangu. Oya na wewe mfuate mwenzio, tokeni wote.
Usimpige mtoto.
Haya tokeni nje nje. Nje. Mtoto gani unapewa mimba alafu unasema mtoto? Wewe Taira usirudi hapa. Usiniletee utaira wako, peleka huko huko Mirembe. Hapa sitaki machizi katika familia yangu. Unaletea uchizi hapa. Wewe unatetea vitu vya kijinga. Kwa nini? Cha maana kiko wapi hapa alafu unakaa unatetea upumbavu? Huu si chizi kabisa. Hata tusaidia nini katika familia yetu?
Hivi we kaka, kwa mfano wifi yangu naye angegundua madhaifu yako, ungemuoa, ungepata mtoto? Unafikiri una madhaifu wewe?
Sikuwa chizi. Sikuwahi kuwa chizi. Sijawahi kuongea kama huyu mimi kichizi chizi. Kwa lazima angenikubali tu kwa sababu mimi ni handsome boy na uweledi na elimu yangu msomi. Na uchizi gani mimi kuongea da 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 mie?
Huu sio utaila.
Ni chizi, familia nzima ya machizi.
Hapana, ujafa hujaumbika kaka bwana.
Mie nishaumbika bwana, usiniambie mambo yako bwana. Mie katika watu waliokufa wakaumbika, mie nishaumbika tayari. Unataka kuniambia nini?
Lakini unakosea sana. Utakuja kujuta baadaye.
Nakosea nini? Sijuti. Katika hili sijuti. Na ukiingia tutagombana kweli, katika hili sijuti.
Huyu mtoto bado mdogo huyu. Alafu unamwacha angekaa hapa hapa, huyu si asomi kaka.
Mdogo angeenda ana udogo gani tayari kashaharibikiwa, unasema mtoto mdogo. Ana udogo gani? Ana udogo gani?
Sawa, pamoja na yote lakini
Hebu acha video mie niangalie mpira.
umeme hau.
Ina maana hatuweki umeme mpaka tukatiwe. Unashindwa kupitia pitia ruku.
Wewe mbona umeshindwa?
Unanijibu. Tafuta bwana uolewe na nimekuchoka huo.
Shoga. Waniaje? Kama kaa. Ah, ona begi ile imejaa mali nini wadogo zangu.
Kuna nini ndugu yangu Gai Gai?
Niambie lakini safi safi. Kama mko tambo kwanza tena nimesimali kidogo hapa maana sielewi kweli.
Sema nini Jadu? Tumetokea kijiwe nongo.
Alafu ni maskani sishambia muondoke madogo wenyewe pale mamwela kibao kila siku anatinga. Mtakuja mkamate mweke sero alafu sisi kazini tuweze kupata taabu hapa namna ya kuwatoa. Mwenye msanii nimekuja kutengeneza maskani yangu huko nimejichimbia sasa pale najua hata sasa hivi mamwela wote washapata taarifa kama muda wote pale kinanuka. Achaneni kwenda pale kwa hiyo elewa basi sawa.
Sio kesi. Kuna boya fulani kajikanyaga pale. Tumeruka naye, tunajua.
Zangu kweli leo mmefeli, na siku ambazo mmefeli. Kwa hiyo mlikuwa mnatakaje yani?
Hapo nakusikizia wewe, si unajua ndo kontaa tena.
Sema nini sasa?
Sio kiasi hapo mazingira mimi siko mtamu wadogo zangu, sielewi. Lakini fanya hivi. Mpelekee lasi pale juu mwambie. Sawa. Wewe mwambie Jadu bwana amenipa kiswaswadu hicho atakupa hata 500.
Au sio?
Sasa sometimes nini pigeni mali za maana. Mimi mwenyewe hapo unaona nasubiri ile mazingira nini fresh.
Ah. Sema nini bro Jadu? Kwa tabu kwa dogo zangu tukae maana tuelewi.
Ndugu wangu mimi nikwambia sielewi kweli. Yaani sina hata 10. Sema nini muda mrefu nitakuwa mtamu fresh kwa sababu tayari mwenyewe nishafanya mazingira yangu hapa. Kuna mshikaji nimemcheki anakuja kuchukua tambo. Akishakuja kuchukua tambo fresh tunaisha dogo zangu, wala msijali.
Sema mwanetu anaelekeza kula kishenzi yani.
Mwanangu hujajua tu yani. Jadu wewe umenizoea mimi kwa katika upole huu rafiki yangu.
Mnyonge sana mdogo wangu.
Sema sio kesi wa begi. Tutasomana.
Pambaneni madogo.
Fresh baba. Kwani kama kidamu yako.
Komaeni mzima dogo zangu.
Poa mzee.
Nataka hivyo, si unajua?
We Tiba.
Shogangu vipi? Mbona kupigia simu yako upatikani?
Yaani wewe acha, yaani kilichonikuta leo wewe acha. Yaani hapa nimeibiwa simu, nimeibiwa pochi, hapa unavyoniona nipo mweupe. Yaani sielewi naenda mbele au narudi nyuma, mchana usiku, yaani sielewi, yaani nimekutana na mtu, yaani nimekabwa. Sina chochote hapa unavyoniona. Yaani nakwambia yule kaka ana roho ngumu, nakwambia kanikamata, kanitandika makofi, nakwambia. Nakwambia yani wewe acha tu. Kwa hiyo mimi nimeibiwa, wewe unacheka. Umefurahi mimi kuibiwa, si ndio?
Sio kama mimi nakucheka jamani.
Kinachokufurahisha nini?
Mimi hata sijafurahi hapo kwenye makofi.
Acha.
Ila pole, pole shoga yangu.
Sasa ningefanya kaka yenyewe linene hilo jeusi linatisha hatari. Limevaa sijui ndo likofia sijui limzula, nakwambia alivyofika tu kanikamata, nakwambia makofi huko, nakwambia akachukua pochi, kachukua simu. Sasa mimi ningefanyaje na wembamba huu?
Umesema mkaka gani?
Yaani linene linene nene jeusi. Alafu limevaa mkofia sijui ndo mzula huo, nakwambia yani yule kaka ana roho ngumu. Mage yule kaka ana roho ngumu. Yaani alichonifanyia leo. Yaani jamani mimi vyote lakini laini yangu mimi jamani mwenzenu na memory card yani.
Yaani huyo atakuwa Jadu. Yaani hamna mtu mwingine.
Unamjua?
Huyo ni Jadu.
Jadu.
Ndio.
Unamfahamu aloniibia mimi kumbe? Sababu namfahamu. Naomba nipeleke sasa hivi maana kuna vitu vyangu vya muhimu mimi. Yaani auze hata hiyo simu lakini nipate memory card, nipate na laini.
Unasema nikupeleke?
Na
Tibu unamjua Jadu wewe au unaongea tu? Hey, yaani Jadu anaogopeka mtaa mzima. Yaani mtoto mdogo tu mwenyewe akisikia jina la Jadu anakimbia.
Basi shogangu akijaribika kitu kama unamfahamu wewe nipeleke. Mimi nipeleke tu kwa sababu hapa serikali zipo, polisi wapo, mimi tutaenda tu popote mradi mimi nipate vitu vyangu. Nipeleke bwana, mimi mwanzo memory card yangu na line yangu yani vitu muhimu sana. Ayo angalia kile kipochi, visenti vyangu vyote vichanji chanji ndio niliweka mle kachukua. Mimi hapa nilipata shilingi 10 ile sina. Yaani wewe unamuogopa mtu, mimi nimepotea na vitu vyangu ndio wewe ungevumilia hivi vitu.
Aka mimi hata simuogopi. Sasa yule Jadu pamoja na ukorofi wake, akishaniona mimi tu, haongei kitu. Hasemi kitu mbele yangu.
Sasa kama ni hivyo basi mimi nipeleke nikapate vitu vyangu.
Mimi nakupeleka. Sasa sijui atakuwa wapi. Sijui nyumbani, kijiweni. Kwa sasa hivi saa ngapi? Muda huu atakuwa kijiweni. Twende huko huko. Tena tumwahi hata kabla hajauza hivyo vitu. Maana yule akawii kupiga bei.
Yaani mimi roho inaniuma. Unajua kuibiwa kuna uma nyie jamani. Mimi nahangaika ujue.
Ehe, ndio huyu huyu. Ndio huyu huyu mkaka mwenyewe.
Wewe hapa mtu maskani hapa acha kubwata bwata. Wewe mtoto unakuja unanyosha mikono ndio huyu ndio huyu nini? Kaa chini kwanza. Kwa hiyo mshamba umemtoa wapi anakuja anakubwata? Ndio huyu nani? Ndio.
Ndio wewe ulionikaba.
Umekabwa na mimi kweli? Afu mage vipi unawaleta watu maskani, watu wa mia ambao mimi sielewi, kila mtu ametata maskani ni aje?
Hivi wewe Jadu tabia yako. Yaani yenyewe yako.
Tabia yangu haikuhusu. Kwa nini unamleta mshamba hapa? Nimekwambia umlete huyo.
Basi mpe vitu vyake, simu na kipochi.
Vitu gani? Wewe uliziona simu na kipochi hapo. Wewe mimi nimekuibia?
Okay. Ndio huyu huyu kachukua pochi na simu yangu. Yaani kakangu ninachoomba usalama wako. Naomba tu unisaidie tu vitu vyangu basi.
Wewe kuja nikupige. Wewe unajua mimi ushawahi kuniona wapi mimi? Wewe potea.
Yaani kakangu, yaani mimi nisaidie hata line na
Apotea aende wapi?
Wewe nitakukata masikio yako sasa hivi nimeshapotea.
daftari tu basi.
Na nakwambia usipompa vitu vyake huyu. Yaani hutakaa unione ng'oo.
Ondoka, tamalizana na mchumba mwenyewe, ondoka, tushamleta, ondoka, unanielewa?
We Jadu wewe. Aondoka aende wapi? Mrudishie simu yake. Wewe uko nini unamuibia simu yake? Hujui kwamba hao ndo mashemeji zako? Shemeji yako huyo mrudishie simu yake.
Unajiona kwa mshamba, njoo kwanza, njoo kae huko. Unakaa nyuma yangu vipi? Shemeji wangu kwa mwoga mwoga, wewe ushakuwa shemeji yangu, tulia. Unaitwa nani? Hebu kaa chini hapo. Njoo kwa mwoga, unaogopa ogopa nini sasa? Unaitwa nani?
Tiba.
Kwa hiyo Tiba ndo unapita pita mtaani unaongea na simu, si watoto wa maisha magumu.
Lakini huyu ni shemeji yako.
Yaani shemeji, naomba tu hiyo simu nisaidie, maana hiyo simu ni muhimu kuliko kitu chochote. Yaani ni muhimu kuliko, yaani naomba unisaidie tu shemeji yangu hiyo simu. Yaani ina umuhimu sana katika maisha yangu.
Ndio.
Unazingamisha mpigia mshikaji anakuja kuchukua simu hapa sasa, sijui inakuaje.
Jadu, mimi nakujua vizuri sana. Hiyo simu hujauza. We mrudishie tu simu yake jamani. Jadu.
Ah, poa, nimekuelewa, nenda, simu atakuja nayo aje.
Aende wapi? Mrudishie bana shemeji yako. Jadu.
Sema baridi basi. Mimi baadaye mimi nitafanya mazingira nitampa hiyo simu. Hilo limeisha. Kwa mimi naongea na huyo una mpango na mpango. Nimeshakwambia nitakupa hiyo simu.
Jadu, lakini si nishakwambia shemeji yako.
Sawa, si nimemwambia nitampa hiyo simu.
Sasa umpe sasa hivi anataka
Shemeji nisaidie tu kwa sababu hiyo simu ndio kila kitu, naomba tu nisaidie shemeji yangu.
Kuna jamani nishamuita aje kuchukua tambo lile. Kwa hiyo inabidi nimpoze kwenye laini yako kuna shilingi ngapi yani?
Kiukweli shemeji, katika hamna chochote. Yaani sina chochote. Labda kwenye ile pochi kuna simu 600 ile.
Wewe mshamba, kwa sababu unatembeaje tambo kama ile kwenye simu hamna hata shilingi 10. Alafu kwenye pochi 600 mbona mimi sio kuchukua 600. Kwa maana mimi mtu wa 600. Tena naangalia kwenye pochi yako yenyewe kuna 450, sijui kwa hiyo ndo nizuie mimi kazi yote nilifanya nizuie hiyo.
sasa Yesu mrudishie tu simu yake.
Kwa wewe nenda atakuja nayo maji.
Ah ah.